Namshukuru Mungu sana jinsi alivyotusaidia katika tukio letu la kuwekwa wakfu Jumapili ya tarehe 7. Tukio lile liliisha salama, tulikuwa na wageni wengi na tunamshukuru Mungu sana kwamba ametuwezesha. Leo tumekuwa na ibada ya kwanza baada ya shughuli zote za wakfu, na tunamtukuza Mungu sana kwamba ametuwezesha kufika sasa mwisho wa tukio la wakfu. Sasa tunaanza kuendelea na majukumu na mipango yetu tulionayo. Kwa sasa mpango mkubwa ambao kama tulivyokuwa tumeweka tangu mwanzo ni kuhubiri Injili iliyo habari njema kwa watu wengi zaidi vijijini na mahali pengine, lakini pia tutakuwa na miradi wezeshi itakayowezesha huduma hii ya uinjilisti iweze kuwafikia watu wengi, kama nilivyoainisha katika hotuba yangu ya mpango mkakati kwamba tutakuwa na senta ya diocese ambayo katika senta hii kutakuwa na kumbi mbalimbali na shops mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha huduma ya uinjilisti kufanikiwa. Kwa hivyo naendelea kuwaomba washarika wa Dayosisi ya Dodoma na wengine wote kuniunga mkono katika mipango hii ili tuweze kufanikiwa katika kipindi cha miaka 5 tunayoianza. Nawasihi sana washarika wote kusimama imara katika imani. Lakini jambo la pili, kusameheana, kwa sababu katika somo la katika sehemu ya sala kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwamba tuwasamee watu kama Mungu anavyotusamehe sisi. Kwa hiyo jengeni tabia ya kusameheana kama Mungu mwenyewe anavyotusamehe.
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada nzuri iliyochangamka yenye kuleta matumaini. Tunatakiwa kujitoa zaidi katika kufanya hii kazi ya Mungu, kwa sababu bila kujitoa hatuwezi kufanya kazi ya Mungu. Tunatakiwa kujitoa zaidi ili kumtumikia Mungu, na pia kujitoa kwa hali na mali, na pia kujitoa kwa maombi, kwa sababu bila maombi hakuna kitu ambacho kitawezekana.
Mikakati yake tunaona kabisa dayosisi inaenda kusonga mbele kwa kiasi kikubwa sana. Kiinjili itasonga mbele, lakini pia kimiradi itasonga mbele, lakini pia swala la ujenzi wa makao makuu ya dayosisi ni jambo la msingi sana ambalo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana liweze kukamilika. Naona kabisa amelichukua kwa uzito wa hali ya juu sana kuhakikisha kuwa linakamilika. Sisi tunatiana shime wa washirika wote wa Dayosisi ya Dodoma kuhakikisha jambo hili linakamilika kama vile Baba Askofu alivyoelekeza.
Kama kanisa tuko tayari kwenda pamoja na mipango yake aliyoiandaa. Kwa hiyo tuwe tayari kuchangia hii huduma ya uinjilisti sehemu ambazo ni ngumu kwenye umisioni huko. Kwa hiyo tuweze kushiriki vema na uongozi huu ambao umewekwa sasa katika nafasi ya kumtumikia Mungu. Kuunga mkono juhudi hizi ili dayosisi yetu pia iwe ni dayosisi ya makao makuu. Isionekane dayosisi ambayo iko chini, hapana. Tujenge majengo pia ambayo yataendana na makao makuu wa nchi.